Vitu vyote viweke humu. Bi mkubwa vipi hali yake?
Mama yuko vizuri, ila anasema akitembea hapa na pale moyo unaenda. Unajua baada ya kunywa hizi dawa
Uchovu, amenenepa.
sina mimi naona nimeongezeka kidogo. Na hii miti mingine bwana.
Lakini mazoezi, watu wengi hawafanyi mazoezi, hata ile kutembea tembea.
Baba huyu mimi sikufichi. Sina baiskeli, sina. Mimi natembea na niko mwepesi. Sizuiwi na chochote. Nafanya kila kitu.
Punguza kula basi, kama unafanya kila kitu na unazidi kupasuka.
Ngoja nikushangaze. Mimi mlo wangu ni huu.
Moja.
Moja, nakulaga saa 8 au saa 7. Alafu jioni saa 12, maana mimi ikishaingia giza saa 1 si. Nakula makebichi au mboga za majani au bamia tu. Au matunda tu. Nategemea siku hiyo nina nini. Ni nalala. Ndio ilikuwa ni maisha yangu. Sasa baada ya kupata hizi dawa, nikawa nafanya tabia yangu ile ile. Pressure ikashuka bwana. Kumbe nakunywa dawa sili. Pressure ilishuka mbaya. Mpaka nikasema nini? Sasa mbona nakunywa dawa afu pressure inashuka?
Hicho kipimo kicho ulichopima ikasema mistari miwili, kipimo gani kiko wapi?
Kile kipana na kingine kidogo kama hichi, lakini sio cha namna hii. Ngoja hii iko kwenye simu pale. Ngoja nimwambie mtoto aniletee. Ah, huyu anaongea na simu. Huyu mfanya biashara huyu.
Je, toka Dodoma alfajiri sana.
Akanipitia mimi Babati. Tuna ujenzi pale nyumbani, tunakarabati nyumba ya mama. Kwa hiyo ndio tumeenda kuicheki. Hata yeye ataendelea huku, maana tukiachana hapa anaenda huku, mimi na sijui ameiacha kwenye gari mtoto.
Basi achana nayo tu.
Natamani uone hicho kipimo.
Nimeona, lakini si ndivyo nilivyosikia kwenye simu. Na ndio maana nakuwa na kipimo ili mtu akisema bwana hivi tunapima tunapata kuona ule uhalisia. Uhalisia.
Joto. Kio kitashuka.
Hapa niwashe gari.
Nifungue tu mlango.
Fungua tu mlango. Lakini kwa aisema nyinyi mmeshazoea, si ndio hali za huku huko zinafanana hizi hizi.
Mimi napenda sana baridi. Na nikikaa kwenye baridi nakuwa mweupe sana.
Kuliko kukaa kwenye jua.
Joto.
Sisi tuliozoea Dar es Salaam huku tunaona Adhabu tu.
mateso. Sisi wote tumezaliwa Dar es Salaam pale Magomeni Kimamba. Tumekulia pale.
Maisha ndio yamewatupa huko. Lakini nyumbani lazima mtarudi nyumbani.
Baada baba kustaafu ndio mama akaamua kurudi nyumbani.
Lakini pale wamepaita boma la ng'ombe. Watu wengi wagonjwa sana.
Hapo Boma Ng'ombe, ukitoka Boma Ng'ombe unakuja Kia.